Unaangalia Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anastahiki kushukuriwa kwa kila neema alizokutupatia sisi na wewe ambaye uliyekuwepo unayetutizama kwa wakati huu. Ewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika chaneli yako ya Midraj TV online ambayo inapatikana YouTube, nikuombe ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza leo unapata kufungua hii clip, basi tunakuomba uweze kusubscribe, alafu then kubonyeza alama ya kengele. Utakapobonyeza alama hii itakuwa ni sababu ya kufanya wewe kupata vipindi mbalimbali vya tafsiri ya ndoto. Na siku ya leo insha Allah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata kuzungumzia tafsiri ya ndoto ya mtu ambaye atakayemuona malaika. Ukimuona malaika katika ndoto ina maana gani? Kuna watu wengi sana ambao wanaopata kuota ndoto hii, lakini pia hawajui maana yake ni maana gani. Wameshaweza kuziota sana. Anamuona malaika katika umbile lake, akiwa katika umbile hasilia, akiwa katika umbo kubwa ambalo likamfanya likamjuza kwamba huyu ni malaika, kwa sababu sheitani hawezi kujifananisha na malaika. Sheitani hawezi kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine wote sheitani ana uwezo kuvaa uasilia wetu, kisha akamtokea mtu mwingine akapata kukuona wewe. Sasa ikitokea umemuona malaika katika ndoto, tafsiri yake huwa inakuwa ni maana gani? Kwa mtu ambaye atakayeota ndoto hii anahitajika muombe Mungu sana, kwa sababu ina maana nzuri kupita maelezo. Maana ya kwanza, kwa mtu ambaye aliyeota hii ndoto ya kuweza kumuona malaika katika ndoto, atambue kwamba atapata Mwenyezi Mungu kumbariki mtu huyo kuwa na heshima na utukufu katika eneo analoishi, ima ikiwa katika mazingira ya nyumbani au kwenye mji, kwenye kijiji unakoishi, au wakati mwingine inawezekana heshima ukapata ofisini kwako. Kwa hiyo unapoiona ndoto ya wewe kuwa umeweza kumuona malaika, tambua maana yake ya kwanza ni kwamba utapata heshima, kwa sababu heshima moja ya jambo la msingi sana kwenye maisha yetu. Watu wengi wanapata kuweza kupitia hali ngumu ya kimaisha kwa sababu ya kupoteza heshima kwenye mambo yao. Sasa heshima huwa wa kwanza anaileta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata uifanyie vipi jitihada kuileta heshima, kama Mungu hataki uheshimiwe, hautoweza kuheshimiwa. Ila Mwenyezi Mungu akitaka utaheshimiwa popote ambapo utakapokuwa katika hii dunia. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unayenisikiliza, ikiwa utamuona malaika katika ndoto, tambua kwamba tafsiri yake utapata kuweza kuheshimiwa. Lakini sio heshima tu, bali utapata utukufu. Heshima na utukufu ni maneno mawili ambayo yanalingana lakini yana maana tofauti. Utukufu ni maana yake ni kunyanyuka kidaraja kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia na katika ulimwengu wa kidunia. Kwa maana utapata utukufu. Utukufu huja katika mambo tofauti. Utukufu inawezekana ukaja kwa elimu, utukufu unaweza ukaja kwa tabia, utukufu inaweza ukaja kwa namna ya kiuchumi, utukufu unaweza ukaja kwa mambo kadha wa kadha wa kadha ambao Mwenyezi Mungu ana uwezo akauleta kwako wewe, ikawa ni sababu ya wewe kupata utukufu. Sasa ikiwa utamuona malaika katika ndoto, basi tambua pia utapata utukufu. Lakini maana nyingine, ikitokea umemuona malaika katika ndoto, basi tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe kupata amani. Ikiwa umeona hii ndoto alafu wewe labda unapitia kwenye nyakati ngumu za kutokuwa na amani, uoga, hofu, Dhiki na kuandama kwenye maisha yako, amani imetoweka kwenye nyumba, amani imetoweka kwenye biashara, amani imetoweka mtaani unapoishi, basi tambua utakapoona malaika kwenye ndoto, tambua kwamba tafsiri ya kupata nini? Amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maana nyingine utapata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo kama kuna jambo linakutatiza ukiwa umemuona malaika kwenye ndoto, amini kwamba Mwenyezi Mungu atauleta msaada kwako. Kwenye hilo jambo ambalo linalokutatiza utapata msaada, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ikiwa ni biashara, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni kazi, ikiwa umeajiriwa, ikiwa ni sehemu yoyote, ugomvi, marumbano, dhiki, umetengwa na familia, umetengwa na ndugu, unadharaulika na watu, basi Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapata msaada na mambo yako yatakuwa mazuri. Kwa hiyo yule ambaye atakayeota ndoto hii ya kumuona malaika, kwa sababu sheitani hawezi kujivalisha vazi hilo hata siku moja, atambue kwamba ndoto hiyo itakuwa ina maana hizi nilizokuambia. Utapata heshima, utapata utukufu, lakini pia utapata amani na utapata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kufanikiwa katika mambo yako. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ya ndoto ya mtu akiota malaika. Ukiiona hii ndoto, tambua kwamba si ndoto ya kijinga, si ndoto ambayo inakuja kwa bahati mbaya. Ndoto hii inakuja kwa maana kubwa na inakuwa ina tafsiri kubwa. Muombe Mwenyezi Mungu akulipe, akupe kheri ya ndoto hiyo. Baada ya kuzungumza hivyo, nikwambie tu ndugu yangu, endelea kufuatilia vipindi vyetu katika channel yetu hii ya Midraj TV, utapata kunufaika na Mwenyezi Mungu atapata kukusaidia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.